Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz ameweza bwana kumjibu hapa ROMYJONS baada ya ROMYJONS bwana kuwa amekuja na kuandika hapa ujumbe mrefu kweli kweli, ambapo ROMYJONS anasema kwamba Diamond sasa inatosha kusaidia wasanii kwa sababu wasanii ambao unawasaidia ndo hao hao wanakuja kuanza kwa kutukana na kukukejeli na kukukebehi. Anasema kwamba ni kweli kabisa mtoto akikua inafaa aondoke nyumbani aende akajitegemea akatengeneza familia yake, lakini haimaanishi kwamba utakapoenda kujitengenezea familia yako uanze kutukana mzazi wako aliyekutoa kwenye shida na kukulea. Sasa hapa ROMYJONS ameweza kuandika kwamba barua ya wazi kwa mdogo wangu Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz, nakumbuka ulivyoanza kutoa nyimbo na wasanii tofauti tofauti wa nchi tofauti tofauti, soko lako hadi namba zako zilikuwa kwa kasi sana kwenye muziki wako hadi kupelekea kuwa msanii namba 1 Afrika Mashariki. Hasa kwamba si kwa sababu wewe ndio ulikuwa unajua kuimba peke yako, hapana, bali ulikuwa unawekeza muda, akili na pesa kwenye biashara yako hadi ikafika kipindi tukawa tunashangaa kolabo zako mara na Davido, mara P Square, mara Flavour, na ndio watu waliokuwa wa moto kweli kweli kipindi hicho. Ushauri wa wazi kwako. Anasema kwamba hata kama ni biashara ama kukuza vipaji vya mtaani, anasema nadhani sasa inatosha, kwa sababu kwa nini usiwekeze nguvu, akili, pesa kwenye biashara yako ya redio na TV? Wanasema kikulacho kikungoni mwako. Wale wale uliowafungulia njia ndio wapo nyuma yako kukukashifu, kukuponda, hata kukukebei. Ukiangalia top charts za wasanii wote ni wale waliotoka kwako ama waliopo kwako. Hii ni wazi kwamba usingekuwa na wasanii, namba zote za mwanzo huenda zingekuwa za kwako kwa kipindi kirefu mno. Ila ni kweli na ni kweli, kila anayekuwa anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali mwenyewe na kujitengenezea familia yake. Lakini sasa si lazima kumponda ama kumkebei mzazi wako. Lil Wayne bado yupo na kina Drake na juzi walikuwa na perform wote kwenye tamasha la Drake. Usher Raymond bado yupo na Justin Bieber anaendelea kunufaika na matunda yake. Sijajua huku kwetu ni ulimbukeni ama pesa nyingi za ghafla, tabia ama uelewa mdogo. Jaribu kuwekeza nguvu zako kwako mwenyewe tuone sasa hivi. Huenda ungekuwa hata na album moja na Chris Brown sasa hivi kuliko kuwekeza nguvu, muda na watu wasiokuwa na shukurani. Naomba kuwasilisha from your lovely brother ROMYJONS. Baada ya ROMYJONS kusema hivyo, Diamond Platnumz akaja akasema hivi saa kwamba hivi saa ndio nimegundua, lakini akaonyesha kwamba hivi sasa hivi ndio nimegundua. Anasema kwamba kwa nini wasanii kama kina Davido, kina Kidayo, Wizkid hapa pamoja na kadhalika waliamua kufocus na nafsi zao na sio kupoteza nguvu, maarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipukizi walosaini. Hasa kwamba hii industry haina shukurani kabisa. But usiumie, hii ni nchi yetu ROMYJONS, na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua vijana toka mtaani ili nao wajikomboe kimaisha. Unaona bwana. So Diamond Platnumz bado anazidi kukataa kwamba hapana, sijafa moyo. Huyu hapa mwingine baada ya Diamond kuandika hivyo, akaja akasema kwamba wewe ndio unapambana sana kuipata. Okay, mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Diamond sio wote watakupenda kaka. Anasema uendelea kufanya hivyo hata usikate tamaa. Mwingine akaja akasema kwamba ulisema nipe mkono tushindane, sasa imekuwaje tena unaanza kulialia Diamond Platnumz? Mwingine akaja akasema kwamba si ulisema nipe mkono tushindane, amerudia comment. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond Allah atakulipa bigi. Kwa sababu kwamba Diamond sasa kama ulichukua chako kwa Rayvanny na kwa Harmonize, unataka shukrani ya nini tena hapo? Kwamba unataka shukrani ya nini tena hapo? Anasema kwamba si kazi tu ila au. Mwingine akaja akasema Diamond nimeamini pesa na elimu vinakwenda sambamba. Kimoja kikosekana lazima utaona mushkeli tu. Anasema kwamba ushauri tumuombe Mwenyezi Mungu hekima kabla ya pesa. Anasema kwamba vinginevyo lazima matako yatalia mbwata. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, hapo umemuelewa huyo kwamba vinginevyo tuombe hekima kwa Mungu kabla ya pesa, vinginevyo matako yatalia mbwata, kwamba maskini akipata basi matako yatalia mbwata kama hana elimu, kama hana elimu.
Ya kukumbuka alipotoka, au sio? Kwa sababu kwamba fact, heshima kwako brother Diamond Platnumz. Anasema kwamba kwa kuheshimisha nchi yetu kimataifa katika tasnia ya muziki bila kuweka muda, pesa, akili kuwekeza katika muziki, basi nao tusingefika hapo ulipo. Hasa kwamba but licha ya vita unavyopigwa na vijana uliowatoa katika umaskini na kuwapa mbinu za kufaulu kimuziki, anasema still wanakuona huna maana, ila usikatishe nia yako ya kuwasaidia vijana wenzangu walio na vipaji mtaani wajikomboe kimaisha pia. Never give up, King of Africa, GOT, God. Ya sawa kwamba usemaje huyo? Hasa kwamba Diamond kaka usichoke, anasema ni kweli kabisa, binadamu hawana shukurani, kikubwa hujui, hujawahi shuka na wale uliowatoa wote, watake wastake, wewe ni mwalimu wa Bongo Flava. Mwingine akaja akasema Diamond yeye anasema kwamba dunia ndivyo ilivyo. Anasema nakumbuka ulivyoendaga kusupport Harmonize kwenye show yake ya Mbagala za Kieni, akatoa machozi wenye upendo uliokithiri. Leo amesahau anakuona wahovyo. Haina shida. Mwingine akaja akasema Diamond ni kweli inauma sana, hasa kwamba unapambana kumtoa mtu nje ya matope, lakini mwisho wa siku anakuja kuleta dharau kwako. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Diamond, hakika Mwenyezi Mungu kakupa moyo wa kipekee sana, una baya kaka, endelea kuinua vipaji katika nchi yako. Kuna misemo nasema na pia kubariki kwao, wewe ni wa pekee. Kwa sababu kwamba Diamond Mungu ni mwema kaka. Anasema kwamba unajua umefocus sana kwa ajili ya watu fulani, kwamba najua umefocus sana kwa ajili ya watu fulani na leo wanaonekana wewe ni mnyonyaji na kuonekana. Kwamba najua umefocus sana kwa ajili ya watu fulani na leo wanaonekana wewe ni mnyonyaji na kuonekana, hupendi maendeleo yao. Anasema kwa nini usingekuwa wewe leo wangeita kina nani? Ila kutokana na utovu wa nidhamu leo wanasema eti kuwa bila wewe wangetoboa. Sasa sijui walishindwa nini kutoboa kabla ya kuwashika mkono wewe. Ila ninavyojua mimi malipo ni hapa hapa duniani. Wewe endelea kuwa ubao wa shule wa kuwafundishia na kushika mkono yule ambaye yupo tayari na kujua thamani yako. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.